الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Surat Al-Baqara aya nambari 232 ndio aya ya majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Bado tungali kwenye mtiririko wa aya zinazozungumzia masala mazima ya talaka na yale ya kuzingatiwa kwenye talaka zote, iwe ni talaka rejea au talaka ya ukomo. Na aya ya majlisi ya leo ni agizo la Allah Azza wa Jalla kuwaagiza al-awliya, mawali ambao ndio wasimamizi wa ndoa za mabinti zao au dada zao au mfano wake. Baada ya kuwa Allah Azza wa Jalla amewaelekeza wanandoa yapi ya kuzingatia wanapotaka kutoa talaka, yapi ya kuzingatia wanapotaka kuwarudia wanawake walio wataliki. Kwa hiyo leo aya ambayo tutaishi nayo inatoa maelekezo kwa mawalii, pamoja na kutambua kwamba katika masharti ya kusihi kwa ndoa ni pamoja na walii. Tutakuja kuona mbeleni insha Allahu Taala walii ni nani na ni zipi sifa za walii, nani anaweza kuwa walii na nani hawezi kuwa walii. Awali tupate tarjama ya aya hii, bimaana tafsiri kwa mukhtasar, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele tuone yale ambayo yameelezwa na wanachuoni katika faida. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapo wataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza eda zao, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waliokuwa waume zao, idha taradau bainahum bilma'ruf, pale watakaporidhiana baina yao kwa wema. Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, huu ni waadhi anawaidhiwa yule anayemwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho miongoni mwenu. Dhalikum azka lakum wa athhar, kufanya hivyo ni kheri kwenu na ni takaso zaidi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye mjuzi aliyekamilika kwenye ujuzi wake, nanyi kuna mengi hamyatambui kwa kina chake. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapo wataliki wanawake. Tumeeleza kwamba aya hii inawazungumzia mawalii, lakini ilivyoanza inaanza kuwazungumzia wanawake wanaoachwa au wanaume wanaoacha. Lakini huu ni utangulizi ili tuje tuione nafasi ya walii na walii anaingia vipi hapa, sababu walii katika kazi zake ni pamoja na kusimamia ndoa, sawaan iwe ndoa mpya au ndoa inayorudiwa. Bi maana mwanamke ameachwa na eda ikamalizika, anataka kuolewa tena, kazi ya walii inaonekana hapo. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapo wataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafika ukomo wa eda zao. Hapa fabalaghna ajalahunna inafasiriwa kwa dhahiri yake, wamemaliza eda zao. Tayib.
Wanawake wanaozungumziwa hapa kuwa wametalikiwa ni wanawake waliotalikiwa talaka rejea, bi maana talaka ya kwanza au talaka ya pili. Mwanamke huyu ana moja kati ya hali mbili aliyeachwa talaka rejea ya kwanza au ya pili. Hali ya kwanza, akiwa kwenye eda anaweza kurudiwa na mumewe, na hapa haihitaji walii. Mwanamke aliye kwenye eda ya talaka ya kwanza au talaka ya pili, mume akihitaji kumrejea haihitajiki idhni ya walii. Hii ni hali ya kwanza, na hali hiyo imeshazungumziwa kwenye aya zilizopita, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Alhala thania, hali ya pili, na ndiyo hali ambayo sasa nafasi ya walii inaonekana katika mtiririko huu. Hali ya pili ni pale ambapo huyu mwanamke aliyeachwa talaka rejea ya kwanza au ya pili amekaa eda mpaka eda ikamalizika, iwe ni miezi mitatu, iwe ni periodi tatu, iwe ni ujauzito mpaka kujifungua. Almuhimu ni talaka rejea na eda imemalizika. Hapa huyu mume akiwa atamtaka huyu mke anaruhusiwa kumuoa, wala hakuna sharti kwamba lazima aolewe na mwanamume mwingine, hapana, kwa sababu hii ni talaka rejea. Eda imemalizika, bado mume wa awali anayo nafasi si ya kumrudia, ya kumwoa kwa ndoa mpya, biaqdin jadidin wa mahrin jadid, kwa ndoa mpya na mahari mapya. Na madamu ndoa ni mpya, ni lazima idhni ya walii ipatikane. Kwa hiyo Allah anatoa maelekezo kwa mawalii, kwa sababu wapo baadhi ya mawalii kwa kuwachukia tu wale waliowaoa mabinti zao. Ikitokea mtu kamuoa binti ya kajiri aliyojiri akamwacha, na kwa bakti hajamrudia mpaka eda imemalizika, mara nyingi ikitokea huyu bwana anarudi tena kwamba jamani, aliyekuwa mke wangu naomba nimuoe tena, inawezekana binti akakubali, lakini walii hapo anakuwa ndio mtata mara nyingi kwamba humpendi huyu, kwa nini ulimwacha? Na alikaa eda kwako mpaka imemalizika, unakuja kukumbuka shuka, jua limeshatoka. Haiwezekani, huyu sio wako tena, huyu humuoi. Lazima ushike adabu ili ujue ana kwao. Mambo ya ndoa talaka, ndoa talaka, mjifunze. Na inawezekana wakati huo aliyokuwa mke karidhia, lakini ataonekana na walii kwamba hana akili. Wewe ni wa kumkubali huyu, amekuacha, umekaa eda, umerudi kwenu, eti leo ndo anakukumbuka anataka kuoe. Sasa walii siku zote anasimamia maslahi ya binti, lakini katika kusimamia maslahi ya binti si kukifanya kile ambacho kitamweka binti pabaya, eti tu unamkomoa huyo anayetaka kumuoa. Watu wengine mpaka huwasafirisha na binti zao, wanawahamisha mkoa, kwa sababu wanaona kuna ustazi anataka kumuoa huyo binti, na mimi huyu ustazi simkubali. Na inaonekana binti amemkubali ustazi kweli kweli. Sasa ili kung'oa mzizi wa fitna, kama binti yuko Arusha anapeleka Simbawanga, mpaka namba ya simu nabadilisha, na ikiwezekana simu nampokonya. Ataolewa na nani Simbawanga? Allahu aalam, lakini asiolewe na ustazi. Yanatokea haya jamani, eh? Sasa tunarudi kwenye maelekezo ya Allah, wa idha talaqtumun nisaa, na mnapo wataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza eda zao, wakafikia ukomo wa eda zao. Tukumbuke inayozungumziwa ni eda ya talaka rejea ya kwanza au ya pili, eh? Fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii msiwazuie, ay fala tamna'uhunna, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waume zao, bimaana na waliokuwa waume zao. Fala ta'dhuluhunna, msiwazuie, An yankihna azwajahunna, kuolewa na wale waliokuwa waume zao. Qala al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, al-Imam Sa'di anasema al-khitabu liawliyai al-mar'ati al-mutallaqati duna ath-thalath idha kharajat min al-'idda. Haya mazungumzo anayesemeshwa ni walii wa mwanamke ambaye ameachwa talaka ya kwanza au ya pili pale anapotoka kwenye eda yake. Wa arada zawjuha an yankihaha, na yule aliyekuwa mumewe akataka kumuoa taban kwa ndoa mpya. Waradhiyat bidhalika, na mwanamke akaridhia kuolewa. Fala yajuzu liwaliha min abin au ghairihi, ikifikia hatua hiyo haitajuzu kwa walii wa huyo binti, awe ni baba au mwingine, an ya'dhilaha ay an yamna'aha min at-tazwij biha, haitafaa kumzuia kuolewa na huyo bwana. Hanaqan alayhi wa ghadaban washmi'izazan lima fa'ala min at-talaq al-awwal, eti kwa hasira tu alizokuwa nazo walii kwamba hapana, wewe ulishawahi kuoa ukaacha. Kwa hiyo wanaume na walii wasizingatie hilo, wazingatie vitu vingine. Sharti lililowekwa na Allah azza wa jalla, idha taradau bainahum, sharti la kwanza hili, watakaporidhiana baina yao, bimaana huyu bwana amekuja kuposa, habari zikafika kwa binti kwamba yule aliyekutaliki hakutaka tena. Mwanamke akaridhia akasema, wallah mimi nimekubali kwa roho safi kabisa. Wamekubali, nimekubali. Kwa hiyo kuna maridhiano. Ina maana huyu bwana akaleta posa, mwanamke kupewa taarifa akairidhia. Idha taradau bainahum, watakaporidhiana baina yao, lakini bilma'rufi, kwa wema. Yani tuwe tunajua kwamba hawa wanakwenda kuishi kwa wema, bimaana labda kile kilichofanya waachane kimetatuliwa. Ile dhana aliyokuwa anadhaniwa mume kwamba ni mbaya, ni jambazi, ni hivi, ni vile, imefutika. Tunaamini kwamba hawa watakwenda kuishi kwa wema. Huyu mume inawezekana tayari ameshajifunza. Kama tatizo lilikuwa kwa mke, tunaamini tayari ameshajifunza. Idha taradau bainahum, watakaporidhiana baina yao, bilma'rufi, kwa wema. Wameeleza wanachuoni kadhaa kwamba sababu ya kuteremka kwa aya hii ni bwana mmoja anaitwa Maqilu ibn Yasar. Maqil ibn Yasar alimuozesha dada yake ambaye ni Jamila bintu Yasar kwa bwana mmoja. Anasema Maqil ibn Yasar, zawajtu ukhtan li min rajulin fatallaqaha, nilimuozesha dada yangu kwa bwana mmoja, wakaishi walipoishi, lakini mwisho akamtaliki dada yangu. Hatta idha inqadat iddatuha jaa yakhtubuha, animtaliki lakini eda ilipomalizika eti akaja tena anamposa, anamtaka dada. Faqultu lahu, nikamwambia yule bwana bwashe, zawajtuka wa farashtuka wa akramtuka fatallaqtaha thumma ji'ta takhtubuha la wallahi la ta'udu ilayka abadan. Nilikuheshimu bwana, nikakuozesha dada yangu huyo kwa roho safi, lakini baadaye umemtaliki. Halafu sasa hivi sijui unapata wapi ujasiri unakuja kumposa tena. Wallahi huyu harudi kwako. Kaka huyu anasema, kaka anasema huyu harudi kwako. Riwaya inasema ipo kwenye Sahihu al-Bukhari, wa kana rajulan la ba'sa bihi, na huyu bwashe alikuwa ni mtu ambaye wala hana matatizo. Wa kanat almar'atu turidu an tarji'a ilayhi, lakini pia mwanamke alikuwa yuko tayari kurudiwa na yule aliyekuwa mumewe. Lakini aliyekataa nani? Aliyekataa kaka. Kaka akasema hapa haolewi mtu, mimi ndo wali. Kikao kimeisha, hapa haolewi mtu. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, Allah akateremsha aya hii, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bilma'ruf. Huyu bwana akamfuata Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kujua kwamba hii aya imeteremka, akasema alana af'alu ya Rasul Allah, Madamu aya imeshuka na mimi naonekana ndio kikwazo, ya Rasulullah, namuozesha. Fazawajaha iyahu, akamwozesha. Wa riwaya inda al-Imami al-Bukhari. Hii ni lafzi iliyopo kwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ni miongoni mwa sababu zinazotajwa kuwa ni sababu ya kuteremka aya hii. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, wa fil ayati dalilun ala ishtirati alwali, na katika aya hii kuna dalili kwamba miongoni mwa sharti au miongoni mwa masharti ya ndoa ni uwepo wa walii. Hii kesi ya walii naomba mniruhusu tuizungumze kidogo kidogo. Yani wali, ndoa ina nguzo zake, ndoa ina masharti yake, na miongoni mwa masharti yanayotajwa ni pamoja na sharti la wali. Na wanachuoni wameitumia aya hii kama msingi ndani ya Qur'an unaoonyesha kwamba wali ni sharti lazima lipatikane. Sharti hilo kama halijapatikana hakuna ndoa. Ndiyo maana ya sharti jamani, ni kile kitu ambacho kama hakipo hicho kilichowekewa sharti hakifanikiwi. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, ni katika wafasiri wa Qur'ani, anasema maneno yake Allah azza wa jalla, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna hiya asrahu dalilin ala i'tibari alwali. Aya hii ni dalili iliyo wazi juu ya kuzingatiwa kwa wali, kwamba wali ni sharti katika masharti ya ndoa. Wa illa lama kana li'adlihi ma'na, kama si sharti wali kumzuia binti anayetaka kuolewa kusingekuwa kuna maana. Allah asingesema fala ta'dhuluhunna, ingekuwa wali hana umuhimu, asingemwambia wali usimzuie binti anayetaka kuolewa. Waliannaha law kana laha an tuzawija nafsaha, na lau ingelikuwa inafaa mwanamke ajiozeshe mwenyewe, lam tahtaji ila akhiha, huyu Jamila bintu Yasaf wala asingekuwa anamhitajia kaka yake amwozeshe. Qala wa man kana amruhu ilayhi la yuqalu inna ghayrahu mana'ahu minhu, na yoyote ambaye jambo lake analisimamia mwenyewe hatuwezi kusema kwamba kazuiwa na fulani. Kazuiwaje wakati yeye anaweza? Kwa hiyo Allah alipowaambia mawalii msiwakataze mnaowasimamia kuolewa, bimaana hawa wanaoolewa hawawezi kujisimamia. Kwa hiyo wanasemeshwa hawa mawalii ambao wanawasimamia hawa wanawake wanaoolewa. Bali Ibn al-Mundhir anaeleza, al-Imam al-Baghawi, al-Imam Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza kwamba la yu'rafu an ahadin min as-sahaba khilafu dhalik, hakuna yoyote katika masahaba anayekwenda kinyume na hili kwamba ndoa ili isihi lazima pawepo na wali. Na ziko hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa panapokuwa na wali. Na hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wassalam, ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliha fanikahuha batil, mwanamke yoyote aliyeolewa pasi na idhni ya wali wake ndoa yake batili. Hapa linakuja swali, sheria imetofautisha kati ya mke mkuu na mwari, yani mwanamke ambaye ni thayyib alishawahi kuolewa na yule ambaye ndio mara ya kwanza kuolewa. Kama nimekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba albikru tusta'dhan wathayib tusta'mar wa idhnuha, yani idhnu albikr sumatuha, mwari anatakwa idhini, mwanamke mkuu anatakwa amri, na idhini ya mwari ni kimya chake. Kwa hiyo kwa mwari ikaja idhni, kwa mwanamke mkuu thayib ikaja amri.
Sasa baadhi ya wanachuoni kwa mujibu wa dalili wakasema hapana, mwanamke ambaye ni mtu mzima huyu hahitaji wali, huyu anajijua. Yaani yeye mwenyewe anaweza akachagua wali kwamba utaniwezesha. Khalas, ndoa yake sahihi, si mtu mzima huyu, anayajua maisha. Lakini binti ambaye ndo anaanza maisha huyu lazima pawepo na wali. Wapo baadhi ya wanachuoni waliopita mapito hayo, lakini haya ni mapito dhaifu. Mapito sahihi katika aya hii Allah Azza wa Jalla hajatofautisha baina albikri wathayyib, bali maana ya hadithi kwamba albikru tusta'dhan wa idhnuha sumatuha, mwanamke bikra anatakwa idhini na kule kunyamaza tayari ni idhini. Lakini mtu mzima kunyamaza haitoshi, lazima aseme, maana huyu hana haya za hivyo. Eh bana, kaja fulani hapa unamtaka? Simtaki, khalas. Kaja fulani unamtaka? Yeye namtaka. Kwa hiyo lazima amri yake ya maneno itoke kama ni wa kuzungumza. Lakini binti hata akinyamaza halazimishwi. Kwa mwanamke ambaye bado ni mwari, tunamwangalia jinsi alivyo anapopokea ile habari. Anaweza kaambiwa kaja fulani anakutaka, sitaki, lakini mama anajua huyu anataka, huyu sitaki, nataka huyu. Na haya yanatokea, wazazi hili wanalijua. Ndio maana Bwana Mtume akasema kwa mwari hata kunyamaza tayari hiyo ni idhini. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, kwa ajili ya kung'oa mzizi wa fitna kwenye hili, kwenye sahihi yake kwenye kitabu Nikah ameweka mlango babu man qala la nikaha illa biwaliyin liqawlihi ta'ala wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna fadakhala fihi ath-thayyib wa kadhalika al-bikru. Anaweka huo mlango unasomeka hivyo kwenye kitabu Nikah fi sahihi. Maana ya mlango huu ni kubainisha kwa wale waliosema hakuna ndoa isipokuwa kwa uwepo wa wali, kwa mujibu wa maneno ya Allah Azza wa Jalla. Akataja hii aya, wa idha talaqtumun nisaa, mnapowaacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza ida zao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, msiwazuie kuolewa na waume zao waliokuwa waume zao. Kisha akasema fadakhala fihi thayibu, kwenye aya hii anaingia mwanamke mkuu, wakadhalika albikru, vile vile anaingia mwari, kwamba hao wote wanahitajia wali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema dalla alquran fi ghairi mawdi' was-sunnatu fi ghairi mawdi', Qur'ani imeonyesha kwenye sehemu zaidi ya moja, kadhalika sunna imetaja kwenye sehemu zaidi ya moja. Wa huwa adatu sahaba, na ulikuwa ndio utaratibu wa masahaba. Utaratibu gani? Innama kana yuzawiju an-nisaa ar-rijalu, wanaume ndio waliokuwa wanawaozesha wanawake, ndio utaratibu. Wala yu'rafu anil mar'a tuzawiju nafsaha, wala haijawahi kusikika kwamba kulikuwa na mwanamke aliwahi kujiozesha yeye kama yeye. Anasema wa hadha ma yufarraqu fihi baina an-nikahi wa muttakhidhati akhdan, na hii kuwa na walii ndio kitu kinachotofautisha kati ya kimada na mke wa ndoa. Vimada vina walii? Havina walii. Mtu anaweka ndani miaka 9 10, kimada hiki. Lakini mwanamke wa ndoa lazima walii. Walihadha qalat Aisha, na ndio maana bi Aisha radhiallahu ta'ala anha amesema la tuzawiju almar'atu nafsaha, mwanamke hajiozeshi. Fa inna albaghiya hiya allati tuzawiju nafsaha, vimada ndivyo vinavyojiozesha, vinakaa na wanaume bila ya ndoa rasmi. Kwa hiyo sharti la walii lipo kwa mwanamke yoyote, awe mtu mzima atakavyokuwa, kama anaolewa ni lazima pawepo na walii. Tayib, wali ni nani sasa? Kama wali ni lazima, wali ni nani? Jumhurul ulama wanasema wali ni lazima awe katika asaba. Asaba ni ndugu wa kiume wa mtu, kwa sababu tunazungumzia ndoa, tutumie lugha hii. Ni ndugu wa kiume wa huyu mwanamke ambaye anakwenda kuolewa kwa upande wa baba. Ndugu wa kiume kwa upande wa baba. Asaba ni yule mrithi ambaye anakusanya mali yote.
Na warithi wanaokusanya mali yote siku zote huwa wanakuwa upande wa baba, sio upande wa mama. Hii ni kauli ya jumhurul ulama. Japo baadhi ya madhehebu kama vile madhehebu ya Abu Hanifa, wao wamejuzisha kwamba mawalii sio hawa tu, hata upande kuukeni pia panaweza pakatoka mawalii. Ni maana mjomba anaweza akawa walii, brother labda mlieshia mama anaweza akawa walii, mtoto wa binti anaweza akawa walii, yani mjukuu lakini kwa binti yako. Yani mwanamke ana mjukuu wake kupitia binti wake anaweza akawa walii. Kwa hiyo Al-Ahnaf wameupanua huu mlango kwa mapana zaidi, kwamba okay, tunawatanguliza mawalii upande wa baba, lakini wakiisha kabla ya kwenda kwa sultani tunarudi upande wa mama, mjomba anaweza akasimama wa hakadha. Lakini kauli ya jumhur ndiyo kauli ambayo inafanywa kazi sana. Katika masharti ya walii lazima awe mukallaf, aliyekalifishwa na sheria, bimaana mwenye masharti matatu makuu: Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili. Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili. Haya yanaitwa masharti ya kukalifishwa na sheria. Yani ili ukalifishwe na sheria, kwanza lazima hivi vitatu viwepo: Muislamu uliyebaleghe, mwenye akili. Kadhalika walii lazima haya awe nayo: muslimun balighun aqilun. Wanachuoni katika kuweka utaratibu wa mawalii, yani nani anatangulizwa zaidi, nani anafuata, nani wa mwisho, unafanana sana na utaratibu wa nguvu za warithi. Warithi wamegawanywa mafungu manne makuu. Fungu la kwanza ni al-ubuwa, ubabani, baba, babu mpaka juu huko kama wapo. Fungu la pili albununa, utotoni huko, lakini hapa wanakusudiwa watoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wake, mtoto wa mtoto wa mtoto, ishuke mpaka itakaposhuka huko. Sehemu ya tatu al-ukhuwa, ukakani, kaka baba mmoja mama mmoja, toka ntoke, kaka upande wa baba, watoto wao wa hakadha. Upande wa mama wanamtoa, isipokuwa ahnafu wao wanamuingiza. Upande wa nne ni al-a'mam, baba wadogo na baba wakubwa. Hii ni mujmalan, lakini kwa tafsil, yani mawali wa kwanza huwa ni baba mzazi. Akikosekana tunaangalia wa juu yake kama yupo, babu, babu mwingine, babu mwingine wa hakadha. Japo katika hali ya kawaida kama baba hayupo, babu kumpata huwa ni nadra, lakini kama babu yupo anakuwa wali. Hiyo safu ikikosekana, wanasema ni safu ya mizizi hiyo, al-usul. Hiyo safu ikikosekana, tunakuja kwenye safu ya watoto. Tunaposema mtoto anakuwa wali, maana yake ndo nini? Anakuwa wali wa nani huyo mtoto? Mamake. Anakuwa wali wa mamake. Mtoto anakuwa wali wa mamake, lakini kwa masharti ya yakuna musliman balighan aqila, Muislam aliyebaleghe mwenye akili. Akikosekana huyo mtoto, anakuja mtoto wa mtoto wake, yani mjukuu kuja chini hivi. Kwa ina maana mtu anaweza akamuozesha mama yake. Huyo mama yako labda wazazi wake hawapo, baba kafa, amekuja mtu anataka kumuoa mama yako, unamwozesha, unamshika mkono na kuozesha mama yangu kwa ridhaa yake na idhini yangu. Umekubali? Nimekubali. Wala sio kitu kwamba huyu dogo hana adabu, anapata ujasiri wa kumuozesha mamake. Huyu ni walii na sheria imempa ujasiri huo. Ukitoka hapa kwa watoto unakuja kwa kakazi. Na kaka anayetangulizwa ni kaka toka ntoke, yani kaka wa huyu dada sasa anataka kuolewa. Baba mmoja mama mmoja ndio anayetangulizwa. Akikosekana tunamtafuta kaka waliishia baba, waliishia mama, huyu anakaa kando, isipokuwa kwa madhehebu ya Abu Hanifa.
Wakikosekana hawa, tunaangalia watoto wa kaka toka ntoke. Tukikosa watoto wa kaka upande wa baba, hiyo safu pia haipo. Tunakuja baba wadogo, baba wadogo na baba wakubwa, al-amam. Baba mdogo, baba mmoja mama mmoja na baba yako, sio tunaelewana? Na baba yake huyu binti yani ambaye ndo anataka kuozeshwa. Akikosekana tunamtafuta ammi aliyeshirikiana na baba, aliyeshirikiana na baba yake, baba mmoja. Akikosekana tunakuja kwa watoto, watoto wa huyu ammi wa kwanza, al-ammu shaqiq. Tukikosa tunakuja kwa watoto wa huyu ammi wa pili, al-am li ab. Kwa hiyo silsila hii inakwenda hivyo. Ikiisha hapo hakuna wote hawa. Katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wanafungua mlango kwa hawa al-aqriba wengine, mjomba mfano, sababu kiasili mjomba hayumo katika mawalii, lakini kwa madhehebu ya Abu Hanifa ina maana mjomba, wakikosekana mawali wote hawa ambao ni asaba, mjomba anaweza akachukua nafasi kabla ya kuingia mtobaki, au kaka kwa upande wa mama anaweza akachukua nafasi, wa hakadha. Lakini kwa jumhur wakikosekana hawa al-asaba, nafasi ya pili anaingia nani? As-sultan. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-sultanu waliyu man la waliya lahu. Katika watu ambao wanajifanya kuwa ni mawalii na sio mawalii, kuna watu ambao wanapenda uwalii na sio mawalii, ni zaujul mume wa mama, mume wa mama, yani binti ana mama yake, mama yake akaja akaolewa na mtu taban, labda we binti kakulia kwenye mikono ya huyo mume wa mama, anaitwa hivyo ili tuelewane, ni baba yake taban, lakini si baba mzazi, ni mume wa mama yake, lugha ambayo tutaitumia ili tuelewane. Sasa huyu binti kakulia kwenye malezi ya huyu bwana ambaye kamuoa mama yake mpaka kapata usichana, anataka kuolewa. Huyu bwana sio walii huyu, sawa sawa, huyu bwana sio walii kwa sababu hana mahusiano yoyote na huyu binti, japo ni haramu kumuoa, maana alishamuoa mamake. Na huyu binti kwa huyu bwana anaitwa Rabiba, na katika wanawake walioharamishwa ni Rabaib. Allah anasema wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Hapa kuna kaida, kuna kanuni tulishawahi kuitaja kwamba umemuoa mwanamke, huyu mwanamke ana mtoto wa kike. Unapomuoa huyu mwanamke ukakutana naye hata mara moja, huyu binti tayari anakuita baba wewe, baba wa kambo, eh? Ni haramu kumuoa huyu binti hata ukimwacha mamake, lakini kwa sharti uwe ushakutana na mamake. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, sharti. Lakini kama utaoa binti, kufunga tu ndoa, ushaharamishiwa kumuoa mamake. Huyu ni mamkwe, sawa sawa, mamkwe huyu, na ukwe huwa hauishagi. Kwa hiyo hata ukimwacha binti yake, madamu ulishamuoa, huyu ataendelea kuwa mama mkwe. Ushike adabu yako, usije ukamposa mama mkwe. Ni haramu, eh? Hiyo ndoa ni haramu. Kwa hiyo kanuni inasema hivi: ad-dukhulu ala al-ummahati yuharrimu al-banat wal-aqdu ala al-banati yuharrimu al-ummahat. Kukutana na mama kuna muharamisha binti, kufunga ndoa na binti kuna muharamisha mama. Tumeelewana? Tayib. Kuna kesi zinaweza zikatokea, hebu naomba mnisaidie. Inawezekana wewe ndo mume, halafu wewe pia ndo walii. Je, inafaa kujiozesha? Tutengeneze sura mbili. Sura ya kwanza, unataka kumuoa bintul am, binti wa ammi yako, ni halali eh? Kumuoa bintul am ni halali. Tumeona huu mtiririko wa mawalii wote hawa hawapo, uko wewe, babake hayupo sijui mtoto bado ni msichana, hajawahi kuwa na mtoto, kaka zake hawapo, hao ammi zake hawapo, uko wewe sasa ibnul ammi shaqiq.
Na wewe ndo wataka kumuoa huyo bintul am. Bimaana sifa za walii unazo na sifa ya mume pia. Hey, maana ni halali kumuoa huyo, ma fish mushkila. Wa banati khalika wa banati khalatika wa banati ammika wa banati ammatik. Sasa inawezekana ukajiozesha kwamba umewakusanya watu, jamani tuna harusi leo mtendeni. Alafu unajishika mkono mwenyewe, mimi Hassan mohammadyn, shuhudieni kwamba namuoa fulani, unamtaja huyo bintul am. Baadhi ya wanachuoni wamejuzisha, maana una sifa. Hey, hatujawahi kuisikia hii, lakini baadhi ya wanachuoni wamejuzisha, maana una sifa ya mume na una sifa pia ya walii. Lakini wengine wakasema hata kama una sifa ya walii, bora uwakilishwe, kwamba wewe ni walii, bana Shabani niozeshe kwa niaba yangu. Kwa hiyo bwana alisema nakuozesha kwa idhini yake na idhini ya walii ambaye ndo wewe. Angalau kidogo inaleta nafuu nafuu. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema unaweza ukaoa ukajiozesha mwenyewe, madamu tu mashahidi wapo mbele ya mashahidi, jamani najiozesha fulana binti fulani kwa idhini yangu na ridhaa yake, alafu naitikia nimekubali kumuoa, khalas. Tayib, kuna picha nyingine, an-nikahu bilwakala. Wewe unamwakilisha wali na unamwakilisha bwana harusi na unakubalika kote kote. Ndoa inafungwa Arusha hapa, mume yuko wapi? Songea. Tutaje Tanzania hii, tukatingwa kule na shughuli. Bana shehe, vipi niwakilishe? Na wali naye anakukubali, shekhe, wewe una vyeti vya ndoa, shehe utakuwepo, basi utamshika mkono bwana harusi kwa niaba yangu. Kwa hiyo unakuwa umeaminiwa huku na huku, Mume kakuamini na walii pia, alafu unajikuta uko mwenyewe unamwakilisha walii unamwakilisha na mume. Taban ndoa kwa kuwakilisha inafaa, lakini ina mipaka. Unapomwakilisha mtu kwenye ndoa, wewe unaishia tu msikitini. Tunakuozesha kwa niaba, nimeoa basi. Hakuna sijui kwenda kumpa maziwa, hiyo kwenda kumuona, hiyo sio yako. Wewe ukishatoka msikitini utaendelea na ratiba zako. Ila kwa yule mume, huyo mke atakuwa tayari ni halali. Kwenye picha kama hii pia wakasema baadhi ya wanachuoni inawezekana mtu akajiozesha mwenyewe kunapokuwa na picha kama hii. Yani hakuna sheria ambayo inakataza, lakini kama tulivyoeleza katika hali ya kuzuia taharuki ili hiyo ndoa isiwe gumzo, kama umewakilisha unaweza na wewe ukawakilisha, au ukamwambia mmoja kwamba bana, mimi tayari namwakilisha mume, kwa hiyo angalia atakayemwakilisha walii, au kamwambia mume, mimi tayari nawakilisha walii, angalia atakayekuwakilisha wewe. Tayib, wali ametoa wasia kwamba binti yangu huyu, she, binti yangu huyu wewe ndio utakayesimamia ndoa yake, mimi nimekupa ruhusa, mimi ndo wali, nimekupa ruhusa. Labda tayari posa imeshaletwa, harusi imepangwa hii Februari, Tarehe ngapi leo? Tarehe 7. Tarehe 6 Februari 2023. Ndoa itafanyika lini? Tarehe 20. Kwa hiyo wali kwa mahaba akakutafuta, ibana wewe kwa niaba yangu utafungisha ndoa. Sawa sawa. Tarehe 10 wali akadondoka. Wali kafariki. Tarehe 20 imefika, wewe utafungisha tena ndoa au inakuwaje? Unafungisha? Hapa hatuna haja ya shehe, ni wali. Tayib, yule wali alipodondoka ndo wali wake pia umedondoka. Sawa sawa. Baada ya wali yule kudondoka, wali wake pia umedondoka. Sasa kama kuna wali mwingine, wali utahamia huko, ukipewa uwakala he wallah. Lakini usinganganie, mimi naozesha hii, babake aliniambia. Babake si ashakufa. Na hii ndoa si ilikuwa bado. Kwa hiyo wali automatic unahamia kwa mwingine kwa mujibu wa utaratibu uliopo.
Sasa huyo mwingine akikukaimisha wewe tena kwamba wewe utaniwakilisha, utachukua hiyo nafasi, walaysa fi dhalika ba'sun. Wa idha talaqtumun nisaa, na mtakapowataliki wanawake talaka ya kwanza au ya pili, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza eda zao, wakafikia ukomo wa eda zao. Sasa nyinyi mawalii, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waliokuwa waume zao. Tayib, hapa huyu tayari si mume kwa sababu eda si imeshamalizika, lakini Qur'ani ikatumia lugha ya mume, an yankihna azwajahunna. Hii inawezekana bi'tibari ma sayakunu au bi'tibari ma kana. Bi'tibari ma sayakunu, kama posa itakubaliwa. Bi'tibari ma kana, kwa kuzingatia kile kilichopita, maana hawa walikuwa ni waume zao. Kwa hiyo Qur'ani imewataja kwa nafasi yao kwa kuzingatia kwamba hawa walishawahi kuishi kama mke na mume. Lakini pia huenda siri nyingine, an yankihna azwajahunna, ni kuwahimiza hawa mawalii kwamba huyu ambaye alishawahi kuishi naye ameleta posa na mwanamke akakubali, huyu ni aula zaidi kumwoa kuliko mwingine. Maana kama mwanamke amekubali, ana akili timamu, tunajua amekubali kwa sababu maisha na huyu bwana atayaweza. Amekubali labda kwa sababu anampenda, amekubali labda kuna siri 1 2 3 4 5 anaijua. Sababu maisha ya ndoa siku zote siri kubwa iko kwa mke na mume. Sisi wengine tutapata tabu tu huku, lakini wenyewe wenye mtungi wao ni mke na mume. Ndio maana inawezekana wewe unaona jamaa anasumbuliwa, ukaambia sasa dawa ya hii muongezee mke. Tunashauriana mara nyingine ushauri wa ajabu ajabu hivyo, ukitaka kumkomoa muongezee mke. Eh bana, ukashangaa unaenda kusemewa kwamba si yule shehe eti anasema nikuongezee mke. Sasa unakuwa adui wa shemegi. Wewe yule si akusumbua, mimi nimekupa ushauri wa maana, unaenda kumwambia tena hawa na mambo yao. Kwa hiyo inaweza ikatokea ni unaona yani mtu unamhurumia kabisa katika ndoa, lakini hatoki bana. Si juzi kati kulikuwa na dada mmoja hapa hapa Arusha nafikiri, kapigwa na mumewe mpaka katolewa ngeu. Si ilikuwa Arusha ile? Iliruka kwenye mitandao. Imefika mpaka serikalini huko. Dada anatia huruma. Alipokuwa anahojiwa sema kweli kaniumiza, lakini naiomba serikali isimfunge, niendelee naye. Mpaka hiyo serikali yenyewe yashangaa, we dada umeponea chupu chupu. Sisi tulifikiri utakuja ukaze hukumu kwamba huyu ndani mpaka chupa ioze. Sasa huyo alopigwa na bado ana mabendeji hivi, yana damdamu. Sema namuombea jamani, mume wangu mwacheni, msimfunge. Kwa hiyo fala ta'dhuluhunna yankihna, kuna vitu vingi msiwazuie kuolewa na wale waliokuwa waume zao, lakini idha taradau bainahum bilma'rufi, wakiridhiana baina yao kwa wema. Taban Allah atakuja kuashiria baadhi ya vitu kwenye aya hii, tutakuja kuona ishara kwamba kwa nini nyinyi mawalii mnatakiwa msibane. Tutakuja kuyaona hayo kwenye majlisi ijayo insha Allah taala. Muda umekuwa finyu, hivyo hapa leo tuwe tumefikia tamati. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafika ukomo wa ida zao, fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waume zao hao waliokuwa waume zao, idha taradau bainahum bilma'ruf, watakaporidhiana baina yao wakaamua kuishi kwa wema. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.